Kwa sababu mimi nina lugha nyingi ambazo mimi nazoea kuongea.
Labda ingine lugha ya Kiingereza kinapanda.
Kama Kiingereza naongea kidogo kidogo, I'm trying.
Basi kundi.
All I can say to my people is because this group is for family. So all I can advise people who they are in USA, they must be together with us and help us because we want to do something. Yeah. Because if we do something nice, there are someone do.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes sir. Bana, mambo vipi? Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G. Sikia leo nimekutana na kina mama ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani na nakuja kuongea nao tuweze kufahamu mengi zaidi kwa sababu wapo kwenye sherehe lakini mpaka sasa hivi hatujajua, na tunataka kupata historia ya kundi yao gisi ilivyokuwa na mpaka sasa. Kama unavyowaona wapo wengi wamedamsha, wamependeza, na tunataka kuongea nao ili kuweza kujua historia ya kundi ilianzia wapi na mpaka sasa na miaka mingapi na watu wangapi wameshaondoka Marekani na wangapi ambao bado hawajaondoka. Tunataka tuweze kufahamu na faida ambazo wanazikuta kwenye kundi yao pia na changamoto, kwa sababu unapokuwa faida lazima kuwe na changamoto. Tutaongea na baadhi ya wenyewe hapa, mwenyekiti na watu wake, tuweze kujua mengi zaidi. Baki hapo, hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G. Mimi shikamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Wewe mwenyekiti?
Mimi ndo mwenyekiti baba.
Labda tuambie hapo hapo kundi yako historia kidogo, ilianza mwaka gani mpaka sasa hivi una watu wangapi, changamoto ambazo ulipitia kwa ufupi?
Kundi yangu umoja, utengano, udhaifu. Wanakundi oye! Wanakundi umoja. Sawa sawa, kundi langu hili lilianza 2023 mpaka leo najua ni miaka ngapi hivi?
23 mpaka leo.
Mpaka leo ni miaka ngapi?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Ndio kundi hilo naliona linapendeza, watoto wa kike wabashibu chuma.
Washibu chuma.
Oye! Watoto wa kike oye!
Lawa
Watoto wa kike mnapendeza. Watoto wa kike mpo.
bana, hiyo hapo unasikia ni vibe ambayo wakina mama wanaonesha kwa siku ya leo hapa kwenye sherehe, na tunaongea nao tuweze kujua mengi zaidi. Tumeshafahamu siku ambayo imeanza miaka miwili mpaka sasa hivi. Labda mama, tunaweza kuambie faida ambayo mshaipata ndani ya miaka miwili na changamoto ambazo unazikuta na watu wako na watu ambao wameshaondoka kutoka hapa, wameshaenda nchi ya Marekani, Sweden, Canada.
Changamoto hazikosaki kwenye kundi, na humu mna faida nyingi tu. Katika kundi letu hili faida ni nyingi sana. Tunasaidiana, tunajuana, kwanza tunakusanyana, tuko pamoja. Tuko pamoja watoto wa kike, tunapendana. Mmoja akipata shida tunamkimbilia. Huyo akipata msiba tuko pamoja, akizaa tuko pamoja, akiwa anaumwa tuko pamoja. Ndio faida ya kundi letu. Lakini kachangamoto kwenye kundi akakosaki kadogo kadogo, lakini tunakatengeneza tu.
Labda changamoto moja ambayo ishawahi kutokea ukasema hii hapa ni ngumu, mkapeleka mpaka kwa wanaume wakawasaidia kusawazisha, ni ipi?
Changamoto tunajua sisi tuko watoto wa kike, mmoja akaweza kukwazana na mwenzake, tukale ka changamoto tu tunakamaliza.
Leo tunakuja kuona kwenye sherehe hapa. Tuambie labda mmealikwa au ni sherehe yenu wenyewe watu wa kike?
Hii sherehe manake ni mtoto wa kike, mtoto wake kajifungua, ndo akaona aite watoto wa kike wenzake wakutanane kwenye sherehe wao pamoja.
Na jumla mpaka sasa hivi mko watu wangapi?
Sisi tuko zaidi ya watu 100.
Zaidi ya watu 100.
Watoto wa kike zaidi ya watoto wa kike 100.
Kwa hiyo hii hapa ni kundi ya familia au ni kundi ambalo mmeanzisha tu tofauti?
Ni kundi ya familia.
Bana, ni mara chache sana familia.
Kike obashibu chuma.
Bana, hongereni sana.
Kambi nzima.
Labda mama mwenyekiti, kwa majina unaitwa nani pale?
Kwa majina naitwa Toshahidi wa Bemba.
Alafu kundi inaitwaje?
Kundi hii ni kundi ya bana ba machi, Baba Shibu Chuma.
Ndio inaitwa hivyo, ndio jina.
Ndio jina hiyo. Si unaona inaandikwa hata huko.
Labda geuka kidogo hivi waweze kuona huko nyuma. Kambi nzima, ulimwengu mzima.
Ni kambi nzima. Pia na ulimwengu nzima wenye wako pembezoni huko.
Asante. Labda tunaongea na mwingine, ni katibu yuko wapi? Au katibu.
Katibu unajificha ficha, njoo.
Mimi siwezi nikajificha bwana, mimi najiamini.
Habari yako? Kwa majina?
Salama. Kwa majina naitwa Rehema Mbela.
Rehema Habela.
Yeah.
Labda tuambie wewe kwa uchache zaidi, kundi naona mapendeza, ni mbinu gani ambayo mnakuwa mnatumia mpaka mnapata jezi nzuri kama na hizi, mnakuwa mnapendeza kiasi hichi?
Yaani hili kundi letu kila mwisho wa mwezi tunakuwa na michango tunayoifanya. Tunakuwa tunachangiza hela ili kuwa na nini na mwendelezo wa kundi. Maana kundi kama kundi kama hamna changizo haiwezi kaendelea. Na ndio kwa maana unaona mara nyingi tunakuwa tunapendeza, tunaingia kwa hichi, tunatoka kwa hichi.
Labda kwa hii kundi ambao mna watu wengi sana. Hivi mkiandaa kwaya ya kina mama haiwezi ikawa nalipa hapa mjini?
Hamna, sisi maswala ya kwaya tuko huko. Hapa tuko maswala ni familia tu, unaona, kwa sababu kwenye kundi kuna Wakristo, unaona kuna Uislamu. Sasa tukianzana na hiyo maswala ya kwaya, si unajua kama mimi ni Muislamu, kwa maswala ya kwaya mimi siwezi, maana mimi siko Mkristo, unaona. Na ndio kwa maana tunajibezi sana na nini? Na mambo ya familia tu, sijui kusaidiana, sijui mtu akipata shida hivyo kwenye sherehe hivyo, unaona basi.
Labda ukipata sherehe kama na hii, mchango gani ambao unampelekea mtu labda akipata msiba?
Yaani sisi tuna mchango wetu, maana siwezi nikafanya matangazo bwana. Yani hiyo ni private.
Asante. Labda msharekodi nyimbo ngapi mpaka sasa?
Unaona ya.
Mmesharekodi nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi nafikiri ni nyimbo tatu kama sijakosea, nyimbo tatu.
Na kwa nini nyimbo zenu zinakuwa haziko public na haziendi mbali kama nyimbo za wengine? Na kwenye sherehe kama na hivi mnakuwa na msichezi nyimbo zenu, mnacheza nyimbo za marafiki zenu, kundi zingine ambazo zitangulia huko.
Hamna sherehe kama na hizi. Kwanza hivi tumeshamwambia DJ atuwekee, lakini mimi nashangaa hajaweka. Hilo ni kosa la ma DJ, sio kosa letu.
Lakini tayari tumeshaona mmeshacheza.
Tumeshacheza na bado tutacheza kwa sababu bado tutampa nini wimbo wetu nini atuwekee.
Mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi?
Tatu.
Tatu. Zote mmesharekodi video au bado?
Tumesha rekodi video, audio zote zipo.
Sasa kwa nini hazikimbizi kama za Umoja ni Nguvu Katwa?
Zipo YouTube. Mbona zipo sana tu?
Umoja imba kwanza kidogo tuweze kusikia. Bana, asante.
Kaka, we subiri. Subiri tu baadaye baadaye utaizisikia hapo.
Asante kaka. Bana,
Kwani mimi ndo yangu ndo hayo. Sijui kwa sababu mimi nina lugha nyingi ambazo mimi nazoea kuongea.
labda ingine lugha ya Kiingereza kinapanda?
Kama Kiingereza naongea kidogo kidogo, I'm trying.
Basi. So waambie wale ambao wako Marekani ambao hawajajiunga kwenye kundi hii hapa ya kwenu, ambao ni wanafamilia, waambie wa Kiingereza labda na wenyewe waweze kusogelea kundi.
Yeah. All I can say to my people is because this group is for family. So all I can advise people who they are in USA, they must be together with us and help us because we want to do something. Yeah. Because if we do something nice, there are someone do.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Bana, amesema kwa wale ambao wako Marekani. Amesema kwa wale ambao wako Marekani, hii hapa ni kundi ya familia, na wewe kama haujajiunga kwenye kundi basi sogea uweze kujiunga na kundi ya familia, uwe pamoja nao kwa sababu ya kuendeleza zile gurudumu ndogo ndogo za familia. Jinsi alivyoongea dada mkubwa hapa, anaweza lugha zote mpaka Kiingereza kinapanda. Bana, acha mimi niseme niishie hapa. Hii hapa ni kundi ya familia. Kama haujajiunga fanya kusogea, kutana na familia, muweze kufanya vitu vikubwa. Wanakuambia umoja ni nguvu, utengano
Ni nguvu, ni udhaifu.
Bana, asante. Mimi ni J4G kutoka Sadi TV. Tukutane muda mwingine. Bye. Umoja, utengano.
Ni nguvu, ni udhaifu.
Asante sana.
Haya.
Sadi TV, in God we trust.